Bunge power. Bunge power. Mbona mnakaa ni kama mko na njaa? Watu wa serikali. Na hata kama uko na njaa ni shida yako, wewe ndio ulipiga kura. Kenye mimi naweza sema ni hivi. Ukiangalia Orengo, historia ya Orengo, Orengo sio coward. Orengo amepigana na Moi, Orengo amepigana na Kibaki, Orengo amesacrifice vitu sana. Na ukiangalia katika wale watu wa university wale wamefightia wananchi akiwa university, Orengo ni number 1, then akina Babu Owino na hao wengine. So hatuwezi sema Orengo ni coward kama venye mwenzetu amesema hapa hivi. Lazima tuangalie historia ya watu ndio make decision. Hata hizi bunge la kwanza ndio tukizianzisha, watu wa kuanzisha bunge la wananchi ni akina Orengo, Jeevanjee, wakianzisha ma movement zao. So Orengo ni yule mtu ambaye amepigania wananchi zaidi. Ukiangalia mambo ya Siaya, hii mambo ya Orengo kuingia kwa serikali, Orengo hajaingia kwa kiserikali hata. Na Orengo ukiangalia historia yake, Orengo ndio mkwe na yeye lazima umconvince. Ni kama honorable member ametoka hapa amesema Siaya ni kaunti zile maskini, ni uongo. Siaya si among kaunti maskini. Kaunti maskini zile za Waziria huko, hizo za Loda ukienda huko, hizo ndio kaunti zenye zingine hazijaona barabara. But ukikuja mbele yetu unatuambia Siaya ni kaunti maskini how? Na ukiangalia mambo ya development, hakuna governor anasema mimi naenda kwa serikali juu ya development. Tayari wako na resources zao. But sai Kenya Orengo inafanya aende serikali, ni Raila alienda kuongea na yeye. Na wale watu wa Nyanza walienda kuongea na yeye. Na wakwenda kuongea nao juu ya barabara. Siaya kuna barabara. Kwanza lami. Na Siaya ametoa president hata kama sio wa Kenya. Obama, kweli ni wa wapi? Si ni wa Siaya? Alienda Kakamega. Obama hajaenda Kakamega. Ama hakuenda kwa kina Sarah Njofu. Alienda penye alizaliwa. Na watu wa Nyanza walienda kuambia Raila, Orengo, hii wakati imefika, urais inakaribia kwetu. Hatuna haja na pesa. Sasa tuko na haja na uongozi. Because hawa Wakikuyu washaingia box, Natembeya washaingia box, wale washaingia box. Huyu Ruto tumeshamuingisha box. Matiang'i tumemdanganya enda ka resign akuje Kenya, tushamuingisha box. So tayari tumeshaingisha watu. So Raila akamuuliza, hizi kabila zote tushaingisha box, mbona uanze kuwatukana? Na Ruto tayari ashakubali anataka kuacha urais because yeye ni one term. Si mnasikia one term? Kweli one term imetoka wapi? Because anajua anaenda term moja juu hajafanya development. That's why tumesema acha Orengo akuje, na akija next year mwezi wa pili venye kila time hurudia. Mbona sijaisahau? Raila ana resign kutoka kwa Ruto next year mwezi wa pili. Tarehe tunaijua, masaa tunaijua. Tarehe 15 mwezi wa pili itakuwa saa 8. Kutakuwa na breaking news. But kwetu watu wa ODM itakuwa breaking news. Ndio tunajua. Kwenyu itakuwa breaking news. Raila ametoka kwa William Samoei Ruto. Tuanze campaign. Campaign tutapiga Mombasa, tutachukua DCP, tutaenda kuchukua wote. Joho wako saa 12 kamili Raila ameshachukua kiti. Na kama kutakuwa na shida, Orengo anaenda kotini, juu anajua. Hiyo ndio tumemwambia, we kazi yako ni koti. That's why hata we mwenyewe ujai campaign Siaya. Raila we, nama yona Orengo ana campaign. Inua mkono kwa washaiona Orengo ana campaign. Aliambiaje baba? Mimi niko Nairobi na deal na mambo yako ya kesi, Wacha mambo ikue, hata posta amaitoa posta. Hajawahi toa. So ile kitu nataka kuambia mambo ya Orengo msikuwe nao na wasiwasi. Hiyo ni signs ya kuonyesha Raila atakuwa president 2027. Na hatuwezi msahau kama lawyer. So wale watu mnaona tu tumeenda kuomba State House, hatuwezi enda, sisi tujaenda kuomba na tuombangi. Tumekuwa kwa opposition miaka yote. Na in fact this time serikali ndio tulazimisha na development. So kenye mimi nasema kitu kitakuwa ni Raila Amolo Odinga, tuna prepare njia ya Raila Amolo kuwa president, na leaders wetu wote lazima wakuwe pamoja na wache kelele. That's why Orengo tuko na yeye, because Raila anaenda kuwa president 2027. Matiang'i tuko na kazi yake tushampea, anajua. Ile interior alifanya mzuri sana. Na alikuja akaambia Raila nataka hiyo kazi ya interior. Tukamwambia hata kama una namba, najua hamuna namba kama Wakisii, but interior tutakupatia. Deputy President huyu na Gachagua, tukamwambia wewe najua Kikuyu hawezi tupigia kura, but tutakuingisha ndani. Raila hana hasira. Western ma DVD tumeambia Natembeya sumbua watu, tukaambia Ruto shika Natembeya ndio atengeneze jina. So sisi Matiang'i ni kutengeneza nani? Natembeya anatengeneza jina. Orengo sasa wewe kuwa lawyer. That's why unaona Orengo tumemwambia kuja kuwa lawyer in case of anything. Kazi yako ni koti. Na Orengo amekubali. That's why tuko na Orengo. So 2027 mujiprepare kwa uongozi ya Raila Amolo Odinga. Chakula itakuwa tutashukisha bei, education hiki tumeona itashuka, na sisi tuko sawa. Kama mnaweza nipigia makofi, usifanye hivyo tafadhali. Wanabunge power, bunge power, bunge power. Asanteni.